Hivyo tunaenda kupoteza rais kabla wakati haijafika kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo na wasihi wa Kenya wote tujitokeze, tuende tuombee rais akuja arudi State House, amalizie wakati wake 2027 tupeleke nyumbani. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, mimi nazungumzia mambo ya Mheshimiwa Kang'ata. Kang'ata ni mheshimiwa ambaye ana maono, anasikiza ground. Anajua vizuri Mheshimiwa Ruto is a one term president. Ameona yeye kama governor hataki kwenda one term, bado anataka kuhudumia wanamurang'a. Kwa hivyo lazima asikize ground nasema nini. Ndio maana yake ametoka kule, amejiuzulu kama mwanachama wa UDA, anataka kujiunga na mrengo wa DCP kusikiza ground. Kwa hivyo kitu ni nawasihi wana DCP na watu wa Mlima, tafadhali Kang'ata ni mtu wenu, lakini msimpee nafasi. Kuna mchezo unachezwa, Mheshimiwa Ruto si mjinga. Ikumbuke kwamba tangu ile siku amejitoa kwa kuwa mwanachama ya UDA, Mheshimiwa Ruto hajaongea kitu yote. Na kama kunaye amesikia aniambie amesema nini. Ruto si mjinga. Ameambia Kang'ata aenda fanya hivi, uende sasa ground nasema nini, ulete feedback. Mkichakua tena Kang'ata kwa chama cha DCP kule, mmepoteza. Atakuja kama independent, mkimpea kura mmepoteza. Atakuja kujoin tena Ruto kule mbele. Kwa hivyo wana Murang'a, tafadhali angalieni kijana mdogo ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, kama atasimama mpe kura ama mtu mwingine, lakini sio Irungu Kang'ata. Is a mole. Msikize mzuri tafadhali. Jambo la tatu, mimi naunga wana Kenya wenzangu ambao wamesema Ruto must go. Ruto amefail kwa ile agenda alikuwa amepromise wa Kenya. Wale wabunge wanasema wana support Mheshimiwa Ruto kwa agenda zake, wanieleze leo hii ni jambo gani ama maendeleo gani Mheshimiwa Ruto amefanya. Mimi niko na ma point tatu nikimalizia ambayo Ruto amefanya. Ya kwanza ametenga. Ya pili ako na plan. Ya tatu ameacha pesa pale pale na pale. Kwa hivyo wacha tupee Ruto muda umesalia kidogo huu, ajipange, asafishe State House 2027 ikifika Sugoi aondoke. Asante Mheshimiwa Spika.